Washukiwa 13 na kampuni nyingine tatu zinazohusishwa na sakata Anglo Leasing kufunguliwa mashtaka. Matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2014 kutangazwa rasmi hapo kesho. Michezoni, Sami Kitwara ashinda mbio za Puerto Rico. Na barabara kabisa. Basi karibu kwenye taarifa za KTN Leo mtandaoni. Mie ni Ahmed Darwesh nikitumai basi kwa wakati huu unatufuatilia kupitia www.ktnkenya.tv. Bila shaka mambo yakiwa ni shwari kwa wakati kama huu, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa zetu hizi. Moja kwa moja basi tunaanza taarifa zetu ambapo watu 13 pamoja na mashirika matatu yatakabiliwa na mashtaka katika sakata Anglo Leasing. Haya ni kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka humu nchini Keriako Tobiko. Taarifa hizi kutoka Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC pia imedokeza kwamba baadhi ya mashtaka yanayowakabili washukiwa hao ni ununuzi wa vifaa vya usalama vya shirika la posta, vile vile idara ya polisi pamoja na idara ya utabiri wa hali ya anga humu nchini. Wakati huo shirika la Transparency International pia limesisitiza kwamba ni sharti kwa suluhu kuhusiana na sakata hii iliyochukua muda mrefu zaidi au muda wa miaka 10 kupatikana kwa haraka iwezekanavyo. Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba huenda kwamba hali ya kupungua kwa watalii humu nchini ikabadilika iwapo kesi inayotarajiwa kuwasilishwa katika maonyesho ya kimataifa ya utalii yanayofanyika nchini Ujerumani yatafaulu. Hii ni kufuatia kufungwa kwa hoteli nyingi za mwambao wa pwani, huku hali hiyo ikizidi kuwa mbaya zaidi, hasa wakati huu ambapo Wakenya kunatarajiwa kuwa na wageni wengi zaidi.
Ni eneo linalotajika na kusifika kwa mandhari yake ya kipekee, lakini yamekuwa ni mandhari yaliyopoteza mvuto wake hasa kwa watalii. Ni dhahiri kuwa ukanda wa pwani umeathirika pakubwa na kupungua kwa watalii wanaozuru humu nchini, haswa msimu huu ambapo wakazi wa Ulaya wanakumbwa na hali mbaya ya anga na baridi kali.
The charters dropping from over 30 plus to less than 10 clearly tells you that there is a big gap and there's a shortfall in terms of how many tourists actually are visiting the Kenya coast. And those numbers are evident even in the returns that are given by the Kenya Tourist Board.
Na ndio kwa sababu hii wamiliki wa hoteli na hata washikadau katika sekta hiyo walipeleka malalamishi yao katika onyesho la utalii linalofanyika kila mwaka almaarufu kama ITB litakalofanyika nchini Ujerumani.
Quietly lobbying, we're speaking to both our government and our authorities, and equally we are speaking to the other source market ambassadors, specifically UK, France, even the US, so that we can see how these things can be sorted out. And we
Imekuwa ni ombi la wengi kwa wahusika wakuu kutoka Ulaya kufutilia mbali marufuku ya usafiri wa humu nchini, hususan kwa minajili ya kuiboresha sekta hiyo inayozidi kudorora.
Any hotel at the coast today that is doing less than 70% occupancy, remember our rates are much lower. So anything less than 70% basically means you're not making any profit. So for you to break even, you need 70% and above. And many of the hotels this year, January now, February, which is coming to an end, hardly sits on 20%.
Kufikia sasa zaidi ya wafanyikazi 2,000 wamepoteza kazi zao katika hoteli tofauti, kando na hoteli nyingi kufungwa katika kipindi hiki. Saida Swaleh, KTN Leo mtandaoni.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba zaidi ya watahiniwa 450,000 waliofanya mtihani wa kidato cha 4 yani KCSE wanatarajiwa kupata matokeo yao hapo kesho, ambapo waziri wa elimu Jacob Kaimenyi atatoa matokeo hayo rasmi ya mtihani hiyo katika jumba la mtihani hapa jijini Nairobi, huku wakuu wa kila mkoa wakitarajiwa kuchukua matokeo hayo katika maeneo yao maalum. Hawa watakuwa watahiniwa wa kwanza tangu elimu ya shule ya msingi bila malipo kuanzishwa na alikuwa Rais Mwai Kibaki mnamo mwaka wa 2003. Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba wahudumu watatu wa duka la jumla la Tulin huko mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamenusurika kifo baada ya maafisa wa utawala waliokuwa wakishika doria kuwafyatulia risasi wakiwadhania kuwa wezi.
Hata hivyo, baadaye ilibainika kwamba wahudumu hao walikuwa ni mafundi tu waliokuwa wakifanya ukarabati katika duka hilo. Alimanzu anatuarifu zaidi.
Lilikuwa tukio la dhana mbovu pale maafisa wa polisi wa utawala waliokuwa wakishika doria mjini Eldoret kudhania mafundi wa duka la Tulin walikuwa ni wezi baada ya kusikia kelele za ujenzi kutoka ndani ya duka hilo. Mafundi hao walikuwa na wenzao waliopewa kandarasi ya ukarabati, kazi ambayo wao huifanya sana nyakati za usiku, muda mchache baada ya duka hilo kufunga biashara.
Watu wangu wa kazi walikuwa wakifanya wanaweka tiles. So ikafika usiku wakati huo askari wa AP wakaja na wakapiga tu risasi bila kuuliza ni nini kinaendelea hapa ndani.
Hata hivyo, kamanda wa polisi wa utawala sehemu hiyo Augustus Mutia alikanusha madai hayo na kuwatetea maafisa wake kuchukua hatua hiyo wakati mwafaka.
Who was informed about the renovation? Because I don't know whether even the works people have permitted people to work during night.
Kiini mbona wapige risasi hatujajua mpaka sasa, lakini tunaongoja kwamba investigation itaendelea alafu tujue ni nini kilitokea.
Wahudumu waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali na kutibiwa kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Ali Manzu, KTN Leo Mtandaoni.
Naam, kwingineko ni kwamba Wizara ya Uchukuzi kwa ushirikiano na mamlaka ya NTSA wamezindua mkakati kabambe ya kuimarisha usalama katika barabara za humu nchini. Uamuzi huu umejiri kutokana na takwimu kuonyesha kwamba visa vya ajali za barabarani vimeongezeka hususan katika mwezi wa Januari na mwezi wa Februari wa mwaka huu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Zaidi ya maafisa 30 wa trafiki wamepelekwa katika sehemu mbalimbali za nchi ili kupunguza ongezeko la ajali kwa kuhakikisha kuwa sheria za barabarani zimezingatiwa. Maafisa hao wanatarajiwa kuwa na magari pamoja na takriban vidhibiti mwendo 20 ili kuimarisha usalama barabarani. Takriban kaunti 10 zilizoshuhudia ongezeko la ajali zinatarajiwa kuangaziwa kwa kina, hususan kaunti ya Nairobi, Kiambu na Nakuru ambazo zimeingia kwenye kitabu cha kumbukumbu kwa kuwepo kwa ongezeko hilo. Kulingana na Waziri wa Uchukuzi Michael Kamau, visa vya ajali barabarani vimeongezeka kwa asilimia 4.3. Watu 466 wamepoteza maisha yao kufikia sasa, huku mwezi wa Januari na Februari zikirekodi asilimia kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya NTSA Francis Meja amewataka wapita njia kuwa waangalifu zaidi ili kupunguza ongezeko la ajali.
And when we do an analysis of these fatalities, we realize that most of these accidents are actually preventable. And that is why we are very reluctant to use the word accident. In fact, I think the right word to be using are road traffic crashes.
Wakati huo huo, Waziri Kamau ameeleza kutamaushwa kwake na maafisa wakuu serikalini wanaotumia nambari bandia za usajili. Alisema wizara yake imeweka mikakati kukabiliana na wanaokiuka sheria za barabarani.
Sounding a warning. Please go back because wanatoa number plate alafu wanaziweka kwa boot. So watembee vile wanataka. It's not only GK. Some of them, as you saw, some people import number plates because they look beautiful, but they are illegal.
Elvis Kosgei, KTN Leo, mtandaoni.
Rais wa Namibia anayeondoka Hifikepunye Pohamba, na jina zito hilo, ametuzwa tuzo ya Mo Ibrahim ya mwaka 2014 yenye thamani ya takriban milioni 450. Pohamba ametuzwa kwa kuwa kiongozi aliyezingatia demokrasia na vile vile kuboresha uchumi wa taifa hilo la Namibia. Pohamba ametajwa kuwa kiongozi mwenye maadili na sera nzuri za uongozi katika taifa hilo. Tuzo hiyo pia imewavutia marais wengine wa Afrika akiwemo Rais mstaafu Mwai Kibaki pamoja na Armando Guebuza wa Msumbiji ambao pia walitazamiwa kuibuka washindi. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee katika eneo la Nyeri kule ambapo wakazi wa kaunti ya Nyeri hawana budi kuendelea kutokuwa na nyama katika kaunti yao. Hii ni baada ya mvutano wanaouza nyama takriban 5,000 katika eneo hilo na serikali ya kaunti kuendelea kati yao.
Wauzaji hao wa nyama katika kaunti hiyo walifanya maandamano katikati mwa mji wa Nyeri. Hii ni kufuatia kile wanachokitaja kwamba ongezeko la juu katika ada wanazotozwa na kaunti hiyo za kulipia ili kuendeleza kufanya biashara hiyo. Kwa sasa kila anayemiliki kichinjio anatarajiwa kulipa 400,000 kutoka shilingi 36,000 ada iliyokuwa ikitozwa hapo awali, na wamehitaji ada hiyo kuwa ya juu mno. Mkutano kati yao na naibu gavana wa Nyeri Samuel Wamathai haukufua dafu, na hivyo basi kuacha wakazi wa kaunti hiyo kusalia bila kitoweo cha nyama.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno paraga. Maana yake ni kwea ama panda mti bila kutumia kipandio. Mfano katika sentensi: Hussein aliuparaga mnazi kwa kasi sana licha ya kuwa hakuwa na vipandio.
Naam, karibu tena kwenye sehemu ya KTN Leo michezo. Sammy Kitwara aliandikisha ushindi wake wa tano katika mbio za Puerto Rico za World's Best ya kilomita 10 zilizofanyika nchini Puerto Rico. Kitwara ndiye mwanariadha wa kwanza kushinda mbio hizo mara tano. Licha ya upepo mwingi wakati wa kuanza kwa mashindano hayo, Kitwara aliweza kukabiliana na upinzani mkali akiwa na nia ya kuandikisha historia kwenye mashindano hayo. Kundi ongozi lilikuwa na wanariadha 15 kwenye kilomita 6 za kwanza kabla ya baadhi yao kuanza kufifia, huku zikisalia kilomita 3 pekee. Wakenya wanne walisalia katika uongozi kabla ya Sammy Kitwara kuongeza kasi katika kilomita 1 ya mwisho na hivyo basi kuandikisha ushindi wa dakika 28 na sekunde 31 mbele ya Mkenya John Mwangangi na Steven Sambu. Katika mbio za upande wa wanawake, Cynthia Limo na Betsy Sana walazimika kuridhika na nafasi za pili na za tatu mtawalia baada ya Mwethiopia Yemeshi Ojira kuwapiku na kuandikisha ushindi kwa kutumia dakika 31 na sekunde 57. Naam, na kwingineko, Jose Mourinho alitoa taji lake la kwanza baada ya kurejea kuongoza klabu ya Chelsea huku akiwalaza Tottenham Hotspur kwa mabao 2-0 hapo jana. Mabao ya nahodha wa timu hiyo John Terry na Diego Costa yalikuwa tosha kwa timu hii kuweza kutoa ushindi huo wa dimba la Capital One. Ushindi huo ulipokelewa kwa mahanja na mashabiki wa Chelsea, huku kocha wao Jose Mourinho akidokeza kwamba anajihisi kijana barubaru. Chelsea iko njiani kutoa taji la ligi ya Uingereza na lile la klabu bingwa la bara Ulaya. Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa mukhtasari kwa hivi sasa kwenye taarifa zetu za KTN Leo mtandaoni. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 kwa lugha yetu, kwa taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwaheri.